وهو بالحق أهل، وأشكره وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا رسول الله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. آمين آمين آمين. أيها السادة الأعزاء، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad, na kumtieni katika jambo la kumcha Allah kama vile ambavyo inastahili kuhusia juu ya jambo hilo nafsi yangu. Ikhwani fillah, ndugu zangu katika Uislamu, katika hutuba mbili za leo insha Allah tutazungumzia kimsingi, si maudhui moja kwa moja ya hutuba, na hilo lakini kabla kukuleteeni hutuba yangu leo ya leo au hutuba yangu ya leo. Hutuba yangu ya leo kwa kikawaida kitaaluma na katika fani ya hutuba si mahala pake, ila imenilazimu nihudhurishe kwenu mada hii katika taratibu ya kihutuba kutokana na sababu zifuatazo. Moja ni umuhimu wake, na kwamba kila muumini hasa mwenye kuswali, na ndivyo inavyotarajiwa kila muumini atakuwa ni mwenye kusimamisha swala, anawajibika kuifahamu mada hii au fani hii au taaluma hii ambayo nataka kuizungumza leo. Ni mada ambayo inahitaji julusun, vikao vingi sana katika kufahamishwa watu. Lakini jingine ni kwamba waumini, tabia yetu tumekuwa sasa hatuna jinsi kubwa la kutafuta elimu, hatukai katika jilsa al-ilmiya, vikao vya taaluma hatukai. Walio wengi miongoni mwa waumini wameridhika na kuisikia wito tu Allahu akbar, Allahu akbar, wanakuja wanabahatika kuswali, wanaswali hivyo ambavyo walivyojaaliwa kuona na kujifunza kwao kupitia wengine. Mada yangu ya leo ni umuhimu wa khushui katika sala na hasara anaweza kupata mtu ambaye swala zake zimekuwa nyingi mno, pengine tangu alipojipatia fahamu anaswali, lakini kuna uwezekano hakuna hata swala moja iliyokubalika kwake kwa sababu ya kutokuwepo khushui na kuitambua kikamilifu ibada hii na habari zake. Ayuha almustamiuna alkiram, enyi wasikilizaji wa hotuba hii watukufu, Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Suratul Mu'minun aya za mwanzo mwanzo tu kubashiri watu wenye kufanikiwa, akasema qad aflaha almu'minun, kwa hakika kwa yakini wamefanikiwa vizuri waumini. Alipokwisha kuthibitisha juu ya mafanikio ya waumini, akatiririsha Allah sifa za waumini hao Miongoni mwa hizo ni wale ambao katika sala zao khashi'un, wana unyenyekevu, wana unyenyekevu qalbia wa jismia, kinywa zao vimehudhuria katika ibada na viwiliwili vyao vimetulia katika yale wanayotenda, na wanarukuu kwa mujibu wa mafunzo ya mtume wao, na wanasujudu na kusimama, na kila wanachokifanya wao wanakopi kwa mtume wala si kwa mwingine yote. Hao wanaojaaliwa kufanikiwa, Allah ajalie miongoni mwao. Waalamu ayuha sadatu laizza, na tambueni enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, anna salata, kwamba hakika sala tawqifia ni jambo lililofungwa, haliwezi kutekelezeka ila kwa utaratibu ule ule mmoja tu. Tawqifia, hawezi mtu kuleta kivyake vyake akakubalika. Na kwa hili walillahi alhamdu, Mtume kasema sallu kama raaitumuni usalli, salini enyi waumini kama mnavyoniona mimi nikiswali. Masahaba waliomshuhudia Mtume wameelekeza namna ya sala ya Mtume, tena kuanzia udhu. Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu arda, siku moja aliwaita masahaba wadogo wadogo na baadhi ya matabi, akaambia leteeni chombo cha maji ya kutilia udhu. Akaanza kutengeneza utaratibu wa udhu mwanzo mpaka mwisho. Akawaambia baadaye, hakadha, namna hii mlivyoniona nikifanya mimi katika viungo vya kupakaa udhu na maeneo niliyokosha, hakadha raaitu rasulallah yatawadda, namna kama hii ndivyo nilivyomwona mtume wa Allah mimi kwa macho yangu anatia udhu, yani nahwa wudhui hadha, mfano wa udhu wangu kama huu ulioniona nao ndivyo nilivyomshuhudia Mtume. Haikutosha kwa Uthman na Affan kuwafahamisha viungo vya udhu tu. Masahaba wale wadogo wadogo walikuwa hakumdiriki Mtume katika hali wakiwa tayari au mataji hawakuwahi kuishi zama za Mtume, aliwafundisha kivitendo masahaba swala la khushui, swala la sala liliwasumbua sana masahaba kutaka kupatia vile waliofundishwa na Mtume wao. Na inapotokea tatizo dogo kwa masahaba, haraka walikuwa wanakimbilia kwa Mtume kupatiwa ufumbuzi juu ya ibada yao tukufu ya sala, huku wakielewa amali zote zitasimama baada ya kusimama sala, kama ilivyosiki katika hadithi za Mtume. Swala ikikamilika, amali zote za mtu hukamilika. Ikiharibika, ameharibikiwa na ibada nzuri nzuri zote alizozifanya kwa ajili ya Allah, hazisimami ng'o. Sasa masahaba wakaona kwamba kumbe jambo hili limekuwa kubwa mno, lina haja ya kusoma, lina haja ya kufahamika, halafu watu watekeleze kwa mujibu wa vile inavyostahili. Wa hadha Abu Huraira radhiyallahu anhu waardah. Sasa tuone Abu Huraira ana maneno gani kuhusiana na umma na swala zima la swala. Abdurrahman bin Sakhri ambaye ndiye Abu Huraira anakuja na maneno ya kutisha kwa wewe na nini. Yaqul, anasema inna rajula, hakika ya mtu fulani yoyote awaye, la yusalli 60 sana, anaweza kushikamana na kutaanza na jambo la ibada ya sala miaka 60. La yusalli 60 sana, anaweza kuswali mtu miaka 60 katika umri wake huo, lakini wala tuqbalu minhu, wala swala yake haikubaliki kutoka na yeye salatun, hata swala moja. Faqila lahu, masahaba wenzake wakamuuliza na mataja, kaifa dhalika, itakuwaje jambo hilo, mtu asali miaka 60 isikubalike hata swala moja? Faqala, akasema sababu yake inawezekana la yatimu rukuuhu, rukuu yake haikukamilika, wala Qiyamuhu, wala kisimamo chake hakikukamilika kama ambavyo alitakiwa yeye asimame, wala sujuduhu, wala sijda yake kamwe amesujudu alivyoona yeye sawa tu. Kwa jambo hili, pamoja na kusujudu sana mtu miaka 60 hawezi kukuta ibada iliyosimama na kumtetea mja huyu hata sala moja. Wayaqulu Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu arda, na Sayyidina Umar khalifa wa pili wa Mtume baada ya kuondoka yeye Mtume, na yeye anakuja na maneno vile vile ya kutisha kwa waumini. Yakulu, anasema Sayyidina Umar, inna rajula, hakika ya mtu, la yushibu fil Islam, anaweza kuishi akapata umri wake wa kujielewa, akaanza swala, halafu akaswali swala hiyo akabakia kwenye Uislamu, hata la yushib, mpaka anapata mvi, mvi zinatokeza kwenye nywele zake na ndevu zake, kwamba alama huyu mtu ni mtu mkubwa na yuko ndani ya Uislamu na siku zote anaswali, lakini walam yakmal lahu walam yakmal lillahi, na wote hayo yanayofanya miaka yote ameota mvi haijakamilika kwake rakaatan wahidatan, hata rakaa moja, achilia mbali swala, achilia mbali mwezi na mwaka, hata swala moja, bali rakaa moja haijakubalika kwa mja huyo kutokana na hali anaposwali. Fakila kaifa ya amira almuminin, iweje ewe amiri lmuminin Umar, mtu aswali utotoni mpaka leo anakuwa na mvi haijakubalika hata rakaa moja? Majibu yalikuwa kama ya Abu Huraira, ndiyo, kwa sababu la yatimu rukuuha, rukuu yake haikukamilika ya swala hiyo, wala sujuduha, wala sijida yake haikukamilika ya swala hiyo. Kwa hali hiyo, Allah halipi kitu kilichofanywa katika hali ya mazoea tu, hakina ndani yake taaluma. Jambo hili ni tauqifia, limefungwa na sheria, haiwezekani mtu kujitetea tu. Hali yoyote aliyokuwa nayo lazima aswali kwa miongozo ya kiutume, na tufahamu kwamba moja katika sharti za kukubalika ibada iwe imekuwa na utaratibu aliokuja na Mtume, almuwafaqatu lima jaa bihi rasulu, lazima alichokuja nacho Mtume katika mafunzo hayo unayoyafanya kifanane, ibada hiyo unayofanya kifanane na mafunzo ya Mtume, ndiyo unaweza kulipwa, sio tu kufanya kimazoea. Wa huwa Sayyiduna Talha. Tumesema kwamba jambo hili masahaba likiwahuzunisha sana na wakiwa na hofu nalo sana, na kwa sababu Mtume anasema awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama min a'malihi as-salah, jambo la mwanzo litakalohesabiwa kwa mja siku ya Kiyama katika amali zake njema, wallahi ni swala. Ikikamilika swala, mambo yote yametengenea. Sasa masahaba wanafanya amali nyingi, wanasoma Qur'ani, wanafunga sunna na wanatoa zaka na wanatoa sadaka mbalimbali, lakini hawajiamini kwa sababu jambo la swala limekaa kwenye koo. Sijui kama waumini wa leo wamelipa kipaumbele na kuhofu wanaweza kuharibikiwa na ibada zao kupitia suala zima la sala. Talha al-Ansari ni katika watu wakubwa sana wa Madina. Kana yusalli yawman, siku moja alikuwa akisali fi bustanihi, katika shamba lake kubwa ndani yake mna miti ya faida. Wakati wa sala jicho hajangazia, yuko katika mahala open wazi kabisa, anaweza kuona chochote kilichoko mbele yake. Mara moja waraa tairan, Talha akamwona ndege yakhruju min baini shajari, akipanda mti huu, mara kama kawaida ndege anacheza kwa kufurahi na rangi zake nzuri nzuri, ndege yule mara moja tu kama mwanadamu. Talha fataallama biainahu, macho yake yakaambatana bisair, kuhusiana na ndege yule ambaye amemwona mbele yake. Hatta nasia, kamwangalia ndege yule mpaka Sala, macho yake na moyo wake umetaalaku na ndege ambaye nzuri mno, anaruka huku na huku, na vile akicheza na anakujisikia vizuri sana kumtazama. Basi akapoteza wai, ile hifadhi na uelewa wa swala yake ukampotea, hata nasia, mpaka kasahau kamswala fi salatihi, ameswali rakaa ngapi katika swala yake, jambo ambalo lilimshughulisha sana. Alipomaliza swala hiyo, mateke mateke, fadhahaba ila tabibi, akenda kwa dokta wa madokta wa kibinadamu, naye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhahaba ila rasuli, akenda kwa mtume. Dhahaba ila nabii rahma, akenda kwa yule nabii wa huruma, yule ambaye anayehuruma kuliko wazazi kwa watoto wao, wa huwa alhabibu lmustafa, na ndiye mtume ambaye kachaguliwa katika risala ya mwisho. Madha yuridu Talhatu, anataka nini Talha li rasulillah, kwa mtume rehma na amani juu yake. Qad dhahaba ila amri ma, ameenda na jambo maalum linalofunga ndani ya moyo wake na kumshughulisha sana juu ya swala yake na kutotambua nini amefanya katika swala. Dhahaba ila alhabibi almustafa, akaenda kwa mtume ambaye ametolewa katika risala ya mwisho na kumshtakia jambo. Madha qala Talha? Ujibu hadha aljawab baada jilsati listiraa insha Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairi almuslimina walmuslimat fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim wa huwa albarul karim.